Ndugu zangu wanahabari, kama tulivyoshasema kwamba tamasha hili tunalaita kwa kifupi JAMAFEST, tunalifanya kila baada ya miaka 2 kwa mzunguko. Tumeeleza pale kwamba lilianzia kwa wenzetu Rwanda, likahamia Kenya, likaenda Uganda kwa mafanikio makubwa sana, na sasa ni zamu ya Tanzania. Lengo kuu la matamasha haya kwa kweli ni kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki, na ndio maana leo hii tuna uwakilishi mzito kabisa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna naibu katibu mkuu na viongozi wote waandamizi tunao hapa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wamejitambulisha, lakini vile vile tuna uongozi mzima wa Afrika Mashariki hapa leo. Bahati nzuri kwa sasa wengine bado wanakuja, wengine wako hotelini, lakini niko na waziri mwenzangu kutoka Uganda, niko na makatibu wakuu kutoka nchi wanachama, manaibu waziri. Kwa hiyo lengo kubwa kweli kuimarisha mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile kusherehekea utamaduni wetu wa Afrika. Hiki ni kitu kikubwa sana, wengine wanaweza kuona kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana. Tunasherehekea sio tu utamaduni, lakini vile vile ushindi wa utamaduni wetu kuweza kubakia mpaka leo. Kwa sababu ukiangalia historia tulikotoka kweli ilikuwa tusio na utamaduni kabisa. Miaka yote ya utumwa ilivunja vunja jamii zetu, miaka ya ukoloni ili kutawala vizuri ilibidi mkoloni aendeshe kampeni nzito ya kisaikolojia hata ya kimwili tu kuonyesha kwamba Waafrika sisi duni, tujidharau wenyewe, tudharau rangi yetu, ngoma zetu hizo za kishenzi. Na penyezo mpaka kwenye dini. Ukicheza ngoma za kienyeji basi wewe humpendi Mwenyezi Mungu, na unatuunganisha Wanaafrika Mashariki. Ameeleza leo waziri mwenzangu kutoka Uganda kwamba sisi ni wamoja. Huu utamaduni unatuonyesha jinsi ambavyo tuko watu wamoja, na ni njia pekee nzito ya kuimarisha zaidi utangamano wetu wa Afrika Mashariki. Kwa ndugu zangu, ni kupitia kwenu leo ndio tumefungua dirisha, tuseme au pazia, it's a curtain raiser, kwamba tamasha hili la sanaa na utamaduni Afrika Mashariki JAMAFEST ambalo linakuja kila baada ya miaka 2 limeshaanza Tanzania, ambalo sasa uzinduzi wake rasmi unafanyika kesho asubuhi hapa hapa Uwanja wa Uhuru, tukiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio atakuja kulibariki hili tamasha, na tumehakikisha kuja kwake kunasindikizwa na wasanii wetu mbalimbali, ngoma zetu za asili, lakini vile vile wana muziki wetu wazuri tulionao Tanzania. Tuna muziki maalum wa JAMAFEST ambao Peter Msechu ameutunga, tumshukuru sana kijana, lakini amewashirikisha na wanamuziki wenzake wengi tu wakiwemo akina Mavoko, kina Barnaba, wakiwemo akina Lina, na wakiwemo akina Khadija Kopa. Kesho ni siku ya kuona hawa nguli wa muziki wanasema nini. Lakini vile vile nimemkaribisha hata msanii huyu Vanessa Mdee atakuwepo kesho. Lakini vile vile Diamond alikuwa Iringa, tukamwambia Diamond hatuwezi kuwa na ndugu zangu makatibu wakuu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka manaibu waziri, wewe unakaa Iringa, njoo haraka hapa kutetea taifa. Kwa hiyo anarudi Diamond kesho, na moja kwa moja akishatoka nafikiri atakuja, itabidi lazima aruke na ndege asubuhi. Tutampe moja kwa moja akitoka kule na microphone mkononi, tunataka tuone akifanya vitu vyake hapa. Vijana tunataka kesho wafurahie utamaduni wao. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, hii kipindi cha siku 8 tufurike uwanja wa Taifa. Kuna kila kitu cha kukiona, lakini sio hivyo tu, tumepeleka mwaliko kwa mabalozi wetu wote waje waone ni kitu gani kinatufanya sisi Wanaafrika Mashariki tujivune. Na baada ya muda si mrefu hii itakuwa bidhaa adimu ya kuuzwa, sio adimu tu tena, adhimu ya kuuzwa. Lazima isiende hivi hivi tu. Amesema naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa kwamba lazima tufaidike nayo hii bidhaa.
Ni utamaduni ambao huwezi ukaona sehemu nyingine, it's rare. Na tumeweka nafasi kwa watoto vile vile kuona wanyama mbali mbali humu ndani. Chakula kipo cha kila aina, mradi tu usije kupita kiasi ukashindwa kutembelea mabanda yote. Mabanda yako mengi, ni zaidi ya ni karibu 300. Kila aina ya ubunifu wa Waafrika kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, kutoka Kenya, kutoka Sudani, kutoka Tanzania, kutoka Zanzibar, ya Afrika Mashariki nzima. Utundu ubunifu tulio nao utauona hapo. Kama ni batiki, hebu angalia batiki ya Rwanda imekaa kaje. Angalia batiki ya Burundi, angalia batiki ya Kenya au ya Uganda au ya angalia au ya Tanzania, utaangalia na wewe mwenyewe utafurahia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tuna showcase kitu gani tulicho nacho, tunaonyesha dunia kitu gani tulicho nacho. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kuanzia kesho saa 2, wana Temeke, wana Dar es Salaam, furikeni uwanja wa Uhuru, njoni hapa mjionee maajabu. Na leo hii kupita kwenu tu kidogo, watu wataona kwenye taarifa za habari, watashangaa jinsi ile rangi inayoipendezesha Afrika Mashariki. Ngoma za ajabu. Burundi wameingia hapa kwa kishindo, ngoma zinabebwa kichwani, sio mchezo, na zote zinapigwa bila mtu kuangalia juu. Burundi hiyo wameingia. Tumekaa kidogo, wameingia Rwanda. Mabinti utafikiri wanaelea angani, utafikiri ni unaweza sijui majini hayo. Unaelea angani, lakini ndio ngoma yenyewe, wewe mwenyewe unakaa hapa unafurahia. Wamekuja Waganda bwana. Utafikiri ni wale ndege zao, ndege wao wale wanaitwa nini wale? The crane, uone wanavyo. Ndio maana hata mtangazaji akasema, mpo hapo Wangoni. Maana akisema kitoto mnaweza hapo. Maana sio mchezo. Ni maafa. Yaani maafa yale mazuri, yani, kwenye burudani. Mmeona Wakenya na ngoma za ajabu zimechongoka. Zimekwenda mbele, kuja mlio wa ajabu na zina move. Jamani, Mungu atupe nini wa Afrika? Atupe nini wa Tanzania? Ametupakizia nguvu hiyo, tuiendeleze. Na la mwisho kabisa, tumekutana hapa nchi 6 za Afrika Mashariki. Hatuongee Kifaransa wala Kiingereza, tunaongea Kiswahili. Hata mtu akiongea Kiingereza anaelewa Kiswahili. Hata akiongea Kiingereza anaelewa Kiswahili. Kwa hiyo hii ni fursa ya kuimarisha lugha yetu ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na vile vile kutoa ujumbe kwa wageni watakao kuja. Watalii watakuwa wengi sana safari hii, kwamba Afrika Mashariki ni moja, huwezi ukaigawa.